Bana, tupo na kocha na shabiki pia wa klabu ya Simba Yusuf Mwenda, mimi napenda kumuita Bigi, Bigi wa Simba ndio huyo hapa bana. Bigi, mambo vipi?
Hapo Ya shwari hizo.
Kama kawa. Ni kama ile kauli yenu hamuamini macho yao itawarudia kweli, hamtaamini macho yenu wala masikio kwa kukosa ubingwa msimu huu.
Sasa mara nne mfululizo inatosha hiyo. Yaani huu unakubali. Yaani lazima huu unakubali. Mwachie na mwenzako achukue. Nilishajua mimi kocha. Mechi ya nani nikamwambia mwaka huu hatuna chetu. Sasa imerudi vile vile. Mimi huwa nakuwa na hofu na maono ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi ni Yusufu, ni nabii. Kwa hiyo kuna kitu kabisa nakiona nikasema hiki kiko right, hiki kiko hivi. Kwa hiyo niliyosema ndio yale yale. Mimi ni Simba damu, lakini na kuna kitu kimoja ambacho nashukuru sana kwanza kijana kwa kunifuata bwana. Kwa sababu na uchungu na kitu kimoja ambacho kama watu wanataka soka la Tanzania likue. Kwanza kwa mwaka huu najua Yanga ni bingwa na wanachukua kombe na watacheza michezo ya kimataifa. Na waomba wapenzi wa soka, wanaojua soka la Tanzania, wanaopenda soka la umoja wa Tanzania, naomba wana Simba tujitoe mwaka huu kuwaonyesha Yanga sisi tunajua zaidi na sisi ni wangwana, hatuna maneno, tunajua mpira. Tunaomba timu ya Yanga itakapocheza na wageni, si tuwasapoti, yani tuwe kwamba si tuwapokee wageni. Tunaomba kama Mwenyezi Mungu na dua zangu, naomba tuingize timu robo finali, timu mbili au tatu, zinakuwa ni kwa faida ya soka la Tanzania. Lakini anakuja mgeni, wewe unaenda kumpokea ambaye ni Mtanzania mweusi kama sisi, unaenda kumpokea kweli, unamuongoza ili Simba ifungwe. Hiyo ni laana. Tusiwe kama watumwa. Sisi bado najiona kama bado watumwa, tunafanya utumwa, tunajikomba kwa nani? Kwanza tupendane, tukishapendana ndio umoja wetu wa soka letu. Lakini kwamba kwenda kumpokea, mimi sipo hivyo. Mimi Yanga akicheza klabu bingwa, mimi nitaishangilia Yanga akicheza na mgeni. Kwenda, kwa nini sishangilie? Kwa sababu ni mchezo. Kuhamasisha kwamba naombea kabisa ziingie timu nne au tatu kwenye robo finali. Unaonaje kama robo finali shirikisho tungekuwa na Yanga? Timu mbili zingekuwa Tanzania ndio zimeingia. Moja ingetolewa, moja ingevuka. Na tunaiona faida yake ya Simba kufanya hivyo, kwa sababu tunaingiza timu nne, ni soka la Tanzania kukua. Kwa hiyo kwa sababu ya juhudi za Simba, sasa hizi juhudi za Simba wana Yanga wao wanaziunga mkono kwamba tunataka nini? Tuonyeshe kwamba sisi Tanzania tuna tabia hii, kwamba sisi kweli tulielewa na Nyerere tukawa kama kabila moja, ingawaje kila mtu ana kabila moja, lakini tuna kabila inaitwa la Utanzania, ndio kabila letu.
Sawa kocha, nataka unieleze kitu. Mechi ya kwanza ya Simba na Yanga imemalizika kwa suluhu bila kufungana kwenye ligi. Mechi ya pili pia kwenye ligi imemalizika kwa suluhu bila kufungana. Nyinyi mkishinda mechi yenu ya robo finali na Pamba, mnakutana tena na Yanga tu nusu finali. Mmejiandaje kwenye hilo kama Simba tena kutana na Yanga tena kwenye hatua ya nusu finali?
Kwanza ni kuondolee hofu hiyo. Kwanza Simba ndio kama kawaida. Simba ligi ameshamwachia, lakini usitegemee Simba ataiachia ile. Yanga anaenda kupigwa. Hata hii mechi Simba walikuwa wanashinda. Sema basi tu. Lakini hii nakuhakikishia, naomba uje unifuate baada ya mechi. Simba anaenda kumfunga Yanga. Yanga atabaki kwenye ligi, Yanga hawezi kumtoa Yanga. Sasa sisi ndio tunahamishia nguvu zote wapi? FA. Kwa hiyo usitegemee kwamba tuliachie. Hiyo haitawezekana. Na tunaonyesha Yanga kwamba sisi ni wakubwa kuliko Yanga. Sisi tunaanzishaga vitu vya maana na Yanga wanageza. Sisi tulichukua kombe mawili. Kwa hiyo Yanga asitegemee. Tukachukua klabu bingwa, tukachukua na shiriki FA. Kwa hiyo Yanga asitegemee kutembelea njia ile, hataweza. Sisi Simba ndio tuliweza, tuna vikombe viwili. Tukamgonga finali tukachukua, na huku tulishatangaza.
Na hapo hapo Mayele bado ana deni na nyinyi, kasema licha ile ligi kumalizika hajafunga, bado mna deni na Mayele la kuwafunga kwenye mechi ambazo mtakutana nao kati ya Yanga na Simba.
Mimi nafikiri angesema kwamba na uchungu Yanga imeingia klabu bingwa, nataka niwaonyeshe Simba, nataka nipeleke Simba Yanga nusu finali. Kumbe ana deni la kuifunga Simba na hana akili ya uforward. Yule sio forward, labda winga pembeni. Ameshindwa kutambuka mipira ile. Inonga anachukua, ananyanyuka, anaondoka. Unaona Inonga alivyofanya kwa Chilo, unaona Chilo alivyofanya. Sasa yule ndio forward. Lakini sio yeye Mayele. Mayele hawezi kutamba kwa bao 12. Mechi 22, una bao 12, unaongea nini sasa? Wastani mechi 10 hajafunga sasa. Wastani yake ndio mechi 10 hajafunga. Sasa anaongea nini? Ana uchungu na Simba.
Simba magoli aliyofunga tayari ashasaidia timu yake kuwa nafasi ya kwanza.
Magoli si sababu. Nimekwambia hivi, mechi 22 una bao 12. Mechi 10 hajafunga. Hajafunga mechi 10 sana, ongea nini?
Kwa hiyo una maana gani kusema hivyo kama hajafunga mechi 10 kwenye hizo mechi 22 alizocheza?
Kwa hiyo sio mkali wa kucheza na nyavu. Naam, si mkali. Sasa mimi nitamkubali apige msimu huu achukue kiatu, msimu ujao akandamiza achukue kiatu, nitamkubali Mayele. Kuna watu wamekuja ambao si wazao wamefanya hivyo, wakina Msitambo, wakina Kagere.
Tegemee kuona vita ya Inonga na Mayele ikiendelea hadi kwenye kombe la FA.
Hana lolote, hata kuwa na vita yoyote tena, ndio ameshamjua ni mlaini. Tunaenda kubadilisha. Tunabadilisha, itakuwepo vingine tofauti. Inonga ana akili, Mayele hana akili. Hana sifa kwanza ya kuchezea Yanga. Nashangaa Yanga miaka yote bado wana ile kukumbatia mtu hana kitu. Hana uwezo kwa sababu wana miaka kibao hajachukua kombe au kupata mfungaji bora. Kwa hiyo wanamuona kama malaika pale.
Manara alisema bila yeye, uwepo wake yeye Simba ndio alikuwa anafanya mafanikio yote kuonekana, kuchukua ukombe, kufanya vizuri kwenye mechi zao, wachezaji kuperform na vitu kama hivyo, kwenye hamasa na vitu kama hivyo. Kweli Manara ameondoka, ameenda upande wa pili, tunaona upepo ule anaondoka nao kuchukua makombe. Ni wazi kweli nyota ya Simba kuchukua makombe ipo kwa Haji Manara hiyo misimu minne iliyopita.
Na niisha kuambia yaani mimi sipendi unitajie Haji Manara kwa sababu tukiongea atasema tunatafuta umaarufu. Ana matatizo ya akili yule. Hiyo ni matatizo alionayo. Simba mbona kila ubingwa mbona shirikisho tumefika nusu finali, tumefika robo finali. Yeye alikuwepo. Alikuwepo. Kigoma tumeifunga Yanga kule tukachukua kombe. Alikuwepo. Hayo anaongea yeye.
Alikuwa bado mwana Simba.
Huyo bado anajua Simba ilivyokuwa ikimlea. Hana fadhila yule. Ndio maana anajiuliza mara mbili mbili. Kwa nini mdomo huu uliniponza? Yule aliponzwa na mdomo. Domo bababa ndio lilomponza. Anajuta.
Lakini michezo wanasema ni ukaribu, jamaa, undugu na utamaduni. Wewe kwa nini sana Manara unamkataa sana Haji Manara?
Namkataa na maneno ya shobo. Watu waliokusaidia wewe sio kuwatukana. Kuwa na fadhila kama wewe Muislamu na wewe binadamu. Kumbuka ulivyokuwa. Simba ndio ilimpa maarufu, narudia tena. Yeye hakuipa Simba umaarufu. Nani alikuwa anamjua? Nyie ni waandishi wa habari, nenda kapekue klipu za Manara ambazo toka awali kabla hajaja Simba. Aliyekuwa anamjua nani? Suti nzuri kaja kuvaa Simba pale tunamuona. Kiatu kizuri kaja kuvaa, gari kaja kuendesha Simba. Sasa bado anasema Simba vibaya. Angesema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda niliokaa Simba nimeweza kujulikana. Ndio anatakiwa atamke maneno hayo Manara. Kweli Mwenyezi Mungu aitikie. Kweli kweli wewe ni mtu wa Mungu, lakini si hana Uislamu wote. Hana fadhila. Kumbuka hawa walinisaidiaje? Nani alisababisha nijulikane? Simba. Sasa leo wakuisema Simba vibaya.
Samehe 7 mara 70, unasema wewe hutaki kumsamea Haji Manara kwa alichokifanya.
Mimi nimemsamehe, bado anakuwa na shobo bado ya kufatafata Simba. Asamehe afanye kazi yake ya Yanga. Ndio anachuchukia. Kwani Simba anaidai? Anaidai?
Yes, anaendekeza utani wa jadi.
Hana utani wa jadi yule. Hana utani wa jadi, anaifatafata Simba. Sasa yeye bado roho inamuuma kwamba nimeondoka Simba, lakini bado kiroho kinamuuma, kinampita pita. Pale Simba kuna ulaji bwana. Kang'aa pale Simba. Gari kaja kuendesha pale Simba, mambo yalikuwa mazuri. Anarukaruka safari kibao. Toka katoka Yanga kaenda nchi gani? Toka ametoka Simba, ni nchi gani mwaka huu kasafiri?
Ameoa mke wa tatu sasa hivi.
Mke wa tatu huo ni nani? Ni tamaa zake. Na inamruhusu yeye mwenyewe kaamue, ni hayo tusaidie kwenye soka. Sisi tunataka soka, hatutaki maneno. Aishauri Yanga vizuri. Yanga isajili wachezaji kwa ajili ya klabu bingwa. Si kwa ajili ya hapa kwamba nifunge Simba. Mayele awaambie wana Yanga kwamba mimi si kwamba nifunge tena Simba. Mimi nataka niende klabu bingwa nifikishe Yanga nusu finali. Nifungie niwe mfungaji bora wa Afrika, ndio ningempigia makofi. Na akifanya hivyo nampigia makofi. Akifunga pale klabu bingwa kwenye michezo nanyanyuka nampigia makofi kwamba Mayele ni safi. Awafunge wageni kutoka nje. Aitangaze Tanzania kwamba hii ni Yanga, kuna forward mmoja anaitwa Mayele mwenye kiduku kama chako wewe.